Kasi walikata mahindi ya watu.
Walitolewa
Walitolewa wapi? Nani aliwalipa pesa? Nani alilipa hii pesa ya kukata mahindi?
Sawa sawa.
Sasa anatuongezea vibaya.
Tunaweza sema rector
Ubaya ni madam chief
For the purposes of well coordinated na tunataka we want win-win situation.
Na hiyo mzungu.
We want also public to have enjoy their rights. At the same time we have the Kenya Railways ambao pia ni government entity to enjoy their properties and their rights. So what we had communicated with them ni kuwa huyu mwenye ako hapa anasema he does not have the capacity to talk.
Mr. Bett.
Yes. Tukaongea na DO akasema wameconsult na hawa wakutane Monday. So mkuje Monday, mkuje
Wanakutana wapi?
Hapa tu, si ni anywhere, si within the railway.
Unajua wengine wako kazi kama mimi nitoka.
So that is why we want a win-win situation. Mkuje Monday, mkutane na hawa, mkae chini, muongee, mtaelewana. What we know that is that mtaelewana. You shall reach an agreement kuwa mtafanya hivi na hivi na hivi because you are there to stay, rail is there to stay. Sawa sawa.
Kubwa, tumekupea heshima kwa sababu kulingana vile umeongea kitu smart sana.
Hata tumefurahi makofi.
Sasa- Si uongo. Ni ukweli.
Hata nimewambia huyu
Kama ungekuja hivi na heshima, si uongo. Hatungekuja na hii mob.
But don't worry.
Lakini tumefurahi. Tunaona
Kwa sababu ni uchungu, mahindi sasa iko chini.
Au Madam Chief anasema railway imelimwa na wakomboaji. Eh?
Ati wakora tupu ndio wanalima reli. Sisi tunajitafutia kwa watoto wetu.
Don't worry about that. Those are hearsay. Wacha watu wa reli mkuje mketi pamoja.
Sasa Nataka atueleze kama yeye ni mkaaji, atumwachie reli alime.
From the horse's mouth. Ah, haina shida.
Juu yeye ni mkaaji.
Wait hiyo siku to sit down we agree. Mmesikia? So tuelewane hivyo. So mwende mtulie. Ifike Monday. It's only hata ni kesho peke yake.
Na uambie wasikate tena.
Kesho peke yake.
Ambie ndio wasikate tena.
Na yenye wamekata
Lakini mkubwa, ile yoko Bet ndio in charge eh? Na Silenge kwa sababu ya nini? Yeye ndiye anajua kila kitu hapo kwa ground.
Reli wanatupeana notice.
Yeye ndio in charge, eh?
Round hii msilime.
Unaona? Yeye ndio in charge kwa sababu
Kwa nini huko
ile memo yenye iko, ile memo yenye iko.
Sawa, sisi Tusikip on kwenda mbele kurudi nyuma, wache let us to agree hivyo.
No problem.
Monday tukutane.
Na hata huyu tukua hapo.
Lakini heshima ni kitu ya maana sana mkubwa.
Na Ndio mtu ambie.
Heshima ni ya bure, tutumie tu. Tulipewa ya bure, heshima ni tulipewa ya bure.
Kama yeye tumekupatia. Tunaona kama hospitali na wote sasa wamekuja kusikia akili yetu. Ah, mbona wakuja?
Kuna mwenye ana mtoto, kila mtu ako na mtoto.
Tukutane tu kesho Monday.
Wacha na hii maneno mengine.
Monday tutakuwa.
Tumeongea na OCPD na OCS. Na yote tunashikana na OCS na OCPD watu na watu wa press watusaidie. Sasa
Lakini no problem kubwa. Ndio ametoroka kwa sababu alituona pale na gari ametoroka.
Na ametupita
No problem. Tumeona ametoroka. Na kama amekula ya mzungu anatapika. No problem. Kama amekula ya mzungu anatapika.
Tu saa hii wasiguze
hata hii inakatwa.
Atatapika.
Nimesema hata hii yetu itakatwa hii. Hii yetu.
Unaona hii ni hawa.
Kwanza hii ni yangu hii amesema anakuja kukata.
Wanakatia nini?
Chakula ikikuwa hivi ni wakate wajui
Wacha mkutane Monday ndio watakuwa na sababu na nyinyi pia mtakuwa na sababu. Muongee pamoja, muelewane. Mtaelewana.
Lakini mwambie asikate tena. Mama, tunaona mama amekuwa
Hiyo mkutano itakuwa saa ngapi?
Eh?
Saa 2, tuseme saa 4.
Na ni wapi?
Sasa unaona mama amepelekwa hospitali vile amestuka.
Na ni wapi huko?
Amekuwa ameanguka.
Na ni wapi tutakutana Monday?
Watu wa pesa ni mingi hapa. Hata mimi tu amenisaidia.
Tuwe reli hapa. Reli hapa. Cheki
Hii kitu failure ni chief ange communicate na watu wenye walilima shamba, sisi tukaenda chief atuambie kujeni, kuna maneno hapa, kujeni tu niwaambie hii maneno. Hatukukataa sisi, tungekuja atuambie, atuengeleze, tutasikia. Lakini yeye alituambush akakata mahindi ya mtu kama kwamba mwenye mahindi aliambiwa akate mahindi akakataa kukata mahindi, ndio wakakuja kukatiwa.
Alikuja na
Hatukufurahia. Chief tuna respect, lakini yeye hatu respect hata sisi ya kwamba sisi ni watu wako, sisi ni watu wa chief, atuambie tu.
Yaani surely yenye imetoa watoto. Angengojea iwe bichi tu ikiwa bichi.
It is So hatuna maneno.
So let us pray.
Hiyo chief ndio
Yeah, okay. Thank you.
Tutamalizana.
Wapi sasa mmejua ni wapi? Fanya hivi. Kwa chief
Watuendi anakuja huko.
Akuje reli hapa saa 2.
Sasa tuingie.
Kwa jeni hivi kama wanasema iko maneno, tutaona tu, tutasikia kama hiyo maneno watakuja kutuambia.
Hata sisi tuende tuandikishe huko sasa hivi. Iwapo tutapata mtu kama anakata kesho ama leo.
Si mzuri, si mzuri, si mzuri
Lazima tuchukulie hatua hata sisi.
Umesikia?
kuambush na ukuje ukate mahindi ya mtu.
Nani atatuandikia majina? Nani atakuwa karani yetu?
Mweleze.
Nani atakuwa na karani yetu wa kutuandikia
Mweleze mwenye.
Mtakuja hata nyinyi.
majina?
Unamweleza kusema kuna maneno imetokea namna hii ndio tunakata mahindi because of this and that. Lakini kuambush kukata mahindi ya mtu bila kuambiwa. Mwenye mahindi angekupata kwa shamba shanga kumaliza.
Na ni pesa mingi sana umetumia.
Si mzuri hiyo kitu, si mzuri.
Hata kama ni mimi sitakuwa Daudi, nichukue mawe nipige mtu mpaka hata yeye asangae.
So sawa, kama wametuambia hivyo ikae hivyo.
Kwa sababu tumekasirika. Hatuwezi fanyia sisi kitu ile hatujawahi ona ati wanatufanyia.
Unasikia? Unaona vile tunasema? Tunasema kuanzia na saizi tukatie mahindi. Wacha mahindi ikue. Ndio sasa hata angalau next year watuambie tupande maharagwe. Na tunafanyaga wakituambia. Lakini sasa imekuwa imezidi. Pesa yote umemwagilia hapo. Sasa angalia mama amekuwa njeka, amepelekwa hospitali.
Na unachukua hata loan group.
Na mwingine tena nini? Sasa hiyo ni maendeleo. Kwa hivyo tungeshukuru sana kama tungesaidiwa. Hata hiyo mzungu aambiwe. Tumekasirika.
Mzungu aende tu kwao. Kwani hawezi enda kwao?
Sawa.
Si amekula Kenya sote. Kama anachokoza sisi, aende.
Huyo chief aende nyumbani.
Tumeambia tuandikeni majina. Nyinyi.